Miongoni mwa vitu ambavyo vimezua gumzo katika mitandao ya kijamii ni pamoja na interview ama mahojiano ambayo aliyafanya Marioo na kukiri kwamba yeye nchini Tanzania ama ndani ya nchi afanyi show chini ya milioni 20, yani kiasi ambacho anatakiwa kulipwa si chini ya milioni 20, hivyo mpaka pande jukwani analipwa milioni 20. Sasa watu wengi wamejiuliza kwamba Simba mtonyo ama mkwanja waliotoa milioni 20 umetendeka kwa haki katika siku ya kilele cha Simba, I mean Simba Day. Hiyo ni miongoni mwa watu ama watu wengi sana wameweza kuhoji swala hilo, huku wengine wakisema kwamba Marioo ni msanii mkali ndio, lakini bado hana uwezo wa kulipwa shilingi milioni kulipwa kiasi hicho kikubwa cha pesa ambacho ni takriban milioni 20. Lakini wengine wameonyesha kwamba ndio, kwa hit alizonazo Marioo na kwa ukubwa ambao amekuwa nao ama amekuwa kikua hivi sasa, ana deserve kabisa kulipwa kiasi hicho cha pesa. Yote naongeleka kupitia mitandao ya kijamii. Sasa leo nimekusogezea hili lililozua gumzo, si lingine bali ni swala la Marioo kusema kwamba hapandi jukwani bila milioni 20. Kwa thamani ya Marioo, wewe unaonaje kwamba anastahili kulipwa milioni 20 na kuendelea? Yote inawezekana. Hii ni kufuatana na brand ambayo anakuwa akijibrand yeye kama msanii, lakini pia management inaweza kuamua kwamba msanii wao kwa jinsi alipofikia hivi sasa ama kwa jinsi ambavyo amekuwa akikubalika, ana deserve kulipwa kiasi hicho cha pesa. Marioo kaweka wazi kwamba ni show kadhaa ama ni show nyingi sana amekuwa akizikataa kutokana na budget ambayo amekuwa akiweka na kile yeye ambacho amekuwa akikitaka. Hii ni baada ya kuweka wazi kwamba kuna baadhi ya mapromota amekuwa akimtafuta kwamba wanahitaji kufanya naye kazi, amewauliza budget ambayo amekuwa akiandaa, ikiwa chini ya milioni 20 na ikataa. Mapromota wengi pia wameonekana kukerwa na kitendo hicho cha Marioo kukataa, kutaka dau kubwa sana la pesa, huku akisema wasanii wa kibongo ndo walivyo, wakishapata majina wanakuwa wanaleta pose na nyodo na vitu kama hivyo. Lakini pia yeye Marioo amesimamia msimamo wake huku akisema yeye anachofanya ni kulinda brand yake. Brand yake imekuwa na amekuwa akifanya uwekezaji mkubwa sana katika mziki wake. Of course tumeona Marioo akifanya ngoma, sometimes anaweza kushutia South Africa. Hiyo ni inaonyesha ni jinsi gani amekuwa akiinvest ama ameuamini mziki na kuamua kuwekeza katika hilo ama katika mziki huo, na hivyo anahitaji kulipwa sambamba ama sawa sawa na vile ambavyo amekuwa akiwekeza. Sasa kitendo hicho kama nilivyokuambia hapo awali ni kitendo ambacho kimewaudhi sana mapromota. Mapromota wengi sana wamefunguka na kudis kwamba of course hajafikia kiasi hicho cha kulipwa na staffs kama hizo. Kila mtu amekuwa akiongea lake kuhusiana na Marioo na kile ambacho amekuwa akidemand kulipwa. Lakini pia ikumbukwe kwamba msanii kama Diamond Platnumz alianza hivi hivi. Kuna kipindi alisema kwamba yeye bila milioni 40 perform. Watu wengi sana walimkebei. Watu walimcheka kwamba oh, of course anazingua, nani atalipa milioni 40 chini na staffs kama hizo. Lakini mwisho wa siku alisimamia msimamo wake na of course unaweza kuona mafanikio yake ama matunda ambayo ameyavuna kulingana na misimamo yake na kutetea brand yake. Hayo yote yanawezekana. Kwa pia kwa Marioo sio ya kumkatisha sana tamaa kwa kila anachokisema kwamba anahitaji kulipwa milioni 20 na zaidi, na kwa nje ya nchi ina maana anahitaji amount kubwa zaidi ya pesa ili aweze kupanda jukwani ama aweze kuperform. Tupilia mbali vile watu ambao wamekuwa wakilalamika, wakicrush kwamba wasanii wa Bongo wamekuwa wakiwa nyodo sana, wanaonyesha wanaishi maisha fulani hivi expensive, kumbe kiuhalisia hawana. Sababu miongoni mwa comment ambazo wengi walizicomment kupitia interview hiyo, wengi waliongelea kwamba wasanii wa Bongo wanapenda kuishi maisha feki ama hawana uhalisia. Kila mtu amekuwa akitoa fakti zake, lakini yote kwa yote ni maisha ambayo anaishi na ni maisha ambayo ameamua kuyaishi. Hivyo huwezi ukapinga sana, kwa sababu you never know mtu anaishije na mtu ana lifestyle gani. Zaidi zaidi kwa wewe kama ni promoter, unatemana naye, unachukua msanii ambaye unahisi anaweza kukidhi ama anaweza kukubali ofa ambayo unakuwa ukiweka mezani. Lakini swala la kumtafuta mtu na akakupa kile ambacho anakitaka yeye ama akakwambia price yake, Sio ya kumkebei ama kumkejeli. Zaidi zaidi mnaweza mkanegotiate kwa sababu it's all about business, na business haijai kufeli ama haijai kukwama kwa sababu tu ya kushindwa kufikiana muafaka. Zaidi zaidi kama muafaka hautofikiwa ni pale upande mmoja ambapo unakuwa ukionekana kukandamiza sana upande mwingine, yani price unaiweka haiendani na bidhaa na stuffs kama hizo. Hiyo inakuwa ikileta mvutano katika biashara. Sasa ni same kwa wasanii wa Bongo Flava ambao wao wamekuwa na price zao, kama sio mameneja wao wamekuwa wakiwawekea price za kuperform kupitia jukwaa mbalimbali za sanaa, I mean za burudani. Hivyo basi kupitia price ambazo wamekuwa wakiweka, sasa inakuwa kazi sana, either huyo msanii ana influence kiasi gani, yani anaweza akaujaza uwanja ama anaweza akajaza hiyo club kupitia jina lake tu au stuffs kama hizo. Vyote vinazingatiwa katika swala hili la kutaka sasa nani afanye nini kwa wakati gani. Hivyo kwa namna moja ama nyingine wasanii ambao wanakuwa wakichipukia wanatakiwa kuangalia kwa waliowatangulia ni kiasi gani wanaweka strategy zao na wanakuwa wakiimplement vitu ambavyo wamekuwa wakiviamini. Hii itasaidia pia kujenga muziki wa Tanzania na pia vipato vya wasanii wetu viendane na kile ambacho anakuwa akifanya. Sio kwenye TV unamuona na ng'aa, lakini mtaani anakuwa hivyo. Lakini mwisho wa siku we have to support, I mean tunatakiwa tu support muziki wa kwetu ili wasanii wetu pia wapate pa kujivunia kama sio pakula. Na waache kile ambacho wasanii ama I mean wananchi wengine wa kawaida wamekuwa mkidisi ama wamekuwa kidisi kwamba wasanii wanaishi maisha fake na vitu kama hivyo. Hiyo yote pia ukimuuliza msanii yeye anakuambia analinda brand. Mwingine anakuambia anaweza katembea gari, anaweza katembea kwenye daladala kwa sababu ya kulinda brand. Atamuonaje akienda kwenye show? Kama ni mtu ambaye amekuwa ukikutana naye kila siku kwenye daladala, akikuita kwenye show obviously utaenda. Hizo ndio zimekuwa excuse ama imekuwa ni njia ya kutokea wasanii wengi pale ambapo wanakuwa wakibananishwa ama wakiulizwa kwa nini wanakuwa wanaishi si kiuhalisia, I mean wanaishi tofauti na maisha yao halisi, wana maisha ya kuigiza. Hiyo ndio inakuwa excuse ya watu wengi sana kwamba kujibrand. Of course kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema ndio ni njia moja ya kujibrand, lakini pia wanatakiwa kuwa na uhalisia kidogo ili siwa cost baadaye. Nikirejea ama nikirifaa comment ya shabiki mmoja baada ya kupost ama Marioo kusema kwamba hawezi kuperform chini ya milioni 20. Yeye alisema wasanii wa Bongo ndo maana baadaye mnapauka au mnaingia kwenye madawa ya kulevya na mnatuomba sisi tuwachangie pesa. Hiyo yote ni kwa sababu ya nyodo ama malingo ambayo mnakuwa mkiyaonyesha kipindi mpo kwenye peak. Hizo ni miongoni mwa comment ambazo wamekuwa wakidondosha watu kupitia ukurasa wa Instagram na kupitia kila alichokisema Marioo kukataa show chini ya milioni 20. Wewe una nini la kumwambia Marioo? Dondosha comment yako kupitia hapa hapa Bill Media, utakuwa umetisha sana na tutaweza kwenda sambamba mimi na wewe. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe pembeni, pia alama ya kengele ambayo ipo mkono wako wa kulia. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa tunaenda sambamba mimi na wewe. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.